Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kwamba taifa lake linasalia kuwa miongoni mwa washiriki wakuu katika soko la nishati duniani licha ya matatizo makubwa, lakini akisema kwamba kiasi cha nishati ya mafuta iliyopo kinaweza kikaitosheleza dunia kwa miaka 30. Hata hivyo, ukilinganisha na mataifa mengine, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hayo katika kikao cha kongamano la wiki ya nishati ya Urusi. Anasema, kinyume na ugumu wa malengo, kila mtu anaufahamu vyema ugumu kwa kweli uko kwa kila mtu. Sisi sote tuna matatizo yetu makubwa. Urusi inasalia kuwa mojawapo ya washiriki wakuu wa soko la nishati duniani, mkuu huyo wa nchi amesema. Makampuni ya kitaifa yamefanikiwa kuhamisha mafuta, bidhaa za petroli na makaa ya mawe katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, Rais Vladimir Putin amesisitiza. Anasema akiba ya mafuta ya Urusi ya nje ya bahari inatosha kwa miaka 32 ya uzalishaji, wakati akiba ya gesi kwenye rafu itadumu kwa zaidi ya miaka 130. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa nishati wa Urusi Sergei Tsivilev aliyesema leo Ijumaa. Tuna akiba kubwa katika Arctic na akiba iliyothibitishwa inakadiriwa kuwa takribani tani bilioni 17 za mafuta. Hata hivyo, katika viwango vya sasa vya uzalishaji, uchimbaji wa mafuta kutoka kwenye rafu utatosha kwa miaka 32. Kuhusu gesi, tuna mita za ujazo trilioni 85 na kwa viwango vya sasa vya uzalishaji hii itadumu kwa zaidi ya miaka 130, Tsivilev alisema katika kikao. Mchanganyiko wa mafuta na nishati wa Urusi ni kwamba wakati ujao unaanza leo katika wiki ya nishati ya Urusi. Mahitaji ya nishati ya msingi yanaweza kukua kwa asilimia 25 katika miaka 20 ijayo, naibu waziri mkuu wa Urusi amesema. Mahitaji ya kimataifa ya rasilimali za nishati yameongezeka kwa asilimia 13 hadi 14 katika muongo uliopita, na katika miaka 20 ijayo mahitaji ya nishati ya msingi yanaweza kuongezeka kwa asilimia 25. Urusi inahitaji kujenga mfumo mpya wa kisasa wa kuzalisha nishati, mitandao na mfumo wa nishati uliounganishwa na nchi rafiki, waziri huyo aliongeza. Anasema, tunahitaji kuunda kizazi kipya cha mfumo wa nishati wa kisasa. Tunahitaji kukuza mitandao yetu kwa kutumia njia mpya za kisasa kama vile upitishaji wa nishati juu ya voltage, matumizi ya mkondo wa moja kwa moja katika usafirishaji na utekelezaji wa zaidi ya hayo. Tunapaswa kujenga mfumo wa nishati wa umoja, sio tu ndani ya eneo la shirikisho la Urusi, lakini pia na nchi ambazo ni rafiki kwetu, alisema waziri huyo. Hata hivyo, Urusi ikiwa inaendelea na vita vyake huko nchini Ukraine, iliwekewa vikwazo vingi na mataifa ya Magharibi. Ikumbukwe kwamba katika bomba la mafuta la Nord Stream 1 lakini pia na Nord Stream 2 ni miongoni mwa mabomba ambayo yalikuwa yakisafirisha nishati ya mafuta pamoja na gesi katika mataifa ya Magharibi. Lakini baada ya kuanza kwa vita mnamo Februari mwaka 2022, mataifa ya Magharibi yalikata mfumo wa kupokea mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi. Lengo lao ilikuwa kuifanya Urusi kuingia katika hasara kubwa ya vita vyake na kutoipatia fedha kwa ajili ya kuendesha vita hivyo, jambo ambalo Urusi ilishatazama mbali hata kabla ya kuanza kwa vita vyake, ikifikiria athari ambazo zingeweza kutokea pamoja na vikwazo ambavyo vimewekwa na nchi za Magharibi. Hata hivyo, uchumi wa Urusi wakati huu ikiendelea na vita, uchumi wake umezidi kukua kwa kasi, na hii ni kutokana na ushirika wa karibu na mataifa rafiki kama vile Uchina ambayo imekuwa mpokeaji mkubwa wa bidhaa kutoka nchini Urusi na kuzisambaza kwingineko. China imekuwa mdau muhimu wa Urusi, na wakati huu Urusi ikiendelea na vita, China ndio ambayo inahusika pamoja na India pamoja na Brazil na mataifa mengine ya BRICS katika kuisaidia kukuza uchumi wake. Taarifa za ndani zinadai kwamba licha ya mataifa ya Magharibi kuweka vikwazo, lakini bado yalikuwa na uhitaji wa gesi kutoka nchini Urusi. Hata hivyo, baadhi ya mataifa hayo yameendelea kununua gesi katika taifa la Urusi, na kwa kutumia rabo, fedha ya Urusi ndiyo ambayo imetumika kwa kiasi kikubwa, na inadaiwa kwamba fedha hiyo imekuwa tofauti na ilivyokuwa awali kabla ya kuanza kwa vita na vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Mtazamaji wa The World News, kwa kiasi kikubwa Urusi imeimarika kiuchumi na kwa kiasi fulani inaendelea kujiimarisha Kutokana na uzalishaji unaoendelea, lakini pia kutokana na wawekezaji wengi wa ndani ambao walikuwa nje, ambao kwa kiasi kikubwa inadaiwa waliondolewa ama walifukuzwa na baadhi ya mataifa hasa ya magharibi na yale mataifa ya NATO. Na hivyo rais wa Urusi Bwana Putin aliagiza wawekezaji wote ambao waliwekeza nje ya nchi kurudi kuja kuwekeza katika taifa hilo, na hii ilisaidia uwepo wa ajira nchini Urusi, lakini pia ilisaidia katika suala zima la kuhakikisha uchumi wa taifa hilo unakuwa na unaimarika kwa kiasi kikubwa. Nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote tutakapokujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, hasa masuala mazima ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, lakini pia na masuala mengine ya medani za kisiasa, uchumi na masuala mengine katika diplomasia. Endelea kuwa nasi wakati wote.